Zikiwa zimebaki siku mbili kumaliza mwaka 2016 na tuingie katika ule mwaka 2017, AyoTV na millardayo.com bado inaendelea kukupa habari za uchambuzi wa magazeti, na ikiwa leo ni siku ya tarehe 29 mwezi wa 12 2016, karibu sana upate kuzijua kubwa zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema mapya yaibuka nyoka wa maajabu. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hii inasema tukio la kushangaza lililohusishwa na kifo cha Denisi Komba mwenye umri wa miaka 24 baada ya nyoka aliyekuwa naye kuuawa limechukua sura mpya baada ya mambo kadhaa kuibuka. Tukio la kushangaza lililohusishwa na kifo cha Denisi Komba mwenye umri wa miaka 24 baada ya nyoka aliyekuwa naye kuuawa limechukua sura mpya baada ya mambo kadhaa kuibuka. Hayo ni pamoja na familia kudai mzoga wa nyoka na kwenda nao kuuzika nyumbani, jambo lililoendelea kuhusisha swala hilo na imani za kishirikina. Lakini pia imeelezwa kuwa familia ilielezwa na mganga wa kienyeji kuwa mwili uliohifadhiwa hospitali si wa mtoto wao, jambo lililowafanya kuchukua mzoga wa nyoka na kwenda kuuweka katika mfuko wa sandarusi, yani kiroba, na kuuzika. Hayo ni pamoja na familia kudai mzoga wa nyoka na kwenda nao kuuzika nyumbani, jambo lililoendelea kuhusisha swala hilo na imani za kishirikina. Na imeelezwa kuwa familia ilielezwa na mganga kienyeji kuwa mwili uliohifadhiwa hospitali sio mtoto wao, jambo lililowafanya kuchukua mzoga wa nyoka na kwenda kuweka katika mfuko wa sandarusi na kuuzika. Hata hivyo, mashuhuda alieleza kuwa familia hiyo ilikikata kichwa cha nyoka na kukizika kivyake na kiwiliwili sehemu nyingine, huku mwili wa Komba ambaye naye alizikwa jana ukizikwa katika kaburi eneo lingine tofauti. Tukio hilo ni la juzi na lilimhusu Komba, mkazi wa Mateka, manispaa Songea, mkoani Ruvuma, nyumbani kwao ni kilomita 5 kutoka katikati ya mji wa Songea. Kabla ya maziko, baadhi waliokuwa wamebeba jeneza walikuwa wakikimbia nalo mwendo wa mchaka mchaka, huku akiimba mkimbize mkimbize nyoka awai asije kudhuru watu wengine. Katika maziko hayo hakuna ndugu alionekana akilia, wakati jina la marehemu lilidhihirisha kuwa ni wa imani ya Kikristo. Wakati haya yakiendelea msibani, baadhi ya watu wake wa karibu walidai alikuwa na tabia ya kucheza na nyoka mara kwa mara, na hata hivyo baba mzazi alikana kumwona mwanae na nyoka. Naye daktari aliyechunguza mwili alisema kifo cha Komba kinatokana na kugongwa na nyoka mwenye sumu kali, lakini hakuna jeraha wala alama yoyote ilionekana katika mwili huo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo zinasema mwalimu anaswa akiishi na mwanafunzi kinyumba. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema bodi ya mikopo kuanika kwa picha wadaiwa sugu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Habari Leo, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele nalo kuna habari inasema serikali yakata mikopo wanaosoma ng'ambo, bodi ya mikopo nayo yatangaza kiama kwa kusaka wadaiwa kila ofisi kila nyumba. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema baadhi ya wanafunzi wa Tanzania wanaosoma ng'ambo katika vyuo mbalimbali watalazimika kufanya kazi ya ziada kukamilisha masomo yao baada ya bodi ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu kusitisha mikopo kwao, imefahamika. Hatua hiyo ya bodi ya mikopo wanafunzi elimu ya juu dhidi ya baadhi wanaosoma ng'ambo imetokana na maelekezo ya serikali ambayo gazeti hili lilithibitishiwa jana kupitia mahojiano maalum na naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu ya juu katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Simon Msanjila. Miongoni mwa wanafunzi hao ni wale wanaosoma katika nchi rafiki kama China na Algeria, wakiwemo waliojiunga na vyuo hivyo katika mwaka huu wa masomo 2016 2017. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe nasema pigo jipya, aliyechomwa mkuki mke watoto watoweka nyumbani, mwenyewe yaangukia serikali. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mkulima aliyechomwa mkuki mdomoni na kutokea shingoni, Agustino Mtitu mwenye umri wa miaka 35 amepata pigo lingine baada ya familia yake na mke na watoto watano kutoweka nyumbani.
Na kwenda kusikojulikana. Familia hiyo iliyokuwa ikiishi katika kitongoji cha Upagwani, kijiji cha Dodoma Isanga, kata ya Masanza, wilaya Kilosa, mkoani Morogoro, imetoweka katika makazi yake hayo ikihofia vitisho dhidi yao vinavyodaiwa kutolewa na baadhi ya wafugaji nyakati za usiku. Aidha, majeruhi huyo ambaye amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa matibabu baada ya kupata taarifa za familia yake kuyakimbia makazi yake, ameangukia serikali ikiomba ichukue hatua za makusudi kuhakikisha amani inapatikana katika eneo hilo. Pamoja na familia hiyo kuondoka katika makazi yake, pia familia nyingine 9 zenye idadi ya watu kati ya 5 na 6 katika kitongoji hicho nazo zimekimbia makazi yake na kwenda kutafuta hifadhi katika vijiji vya jirani kwa hofu kama hiyo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Tukiliangalia pia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema wadaiwa bodi ya mikopo kusakwa majumbani usiku, kutafutwa kumbi za starehe, nyumba za ibada, wanaosoma China kunyimwa mikopo. Na ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania zinasema TAKUKURU yairarua polisi kwa rushwa, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Askofu Leburu aongoza mazishi ya Padre Babu, na pia kuna habari ya michezo inayosema Klopp asema Guardiola alikuja Anfield kunisoma. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema wingu zito sasa la gubika wizara, wakurugenzi wajikanyaga washindwa kujibu maswali ya msingi, wao wadai Farujoni alikuwa mkorofi, alizaa na watoto na wajukuu. Tukiangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti la Jambo Leo zinasema waliokopa elimu ya juu kusakwa nyumba kwa nyumba, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema kesi ya Scorpion ya nguruma, mwaka mpya kumkuta Lema gerezani. Lakini pia wafugaji walaani mkulima kuchoma mkuki, baba wa bintie kwa kumtembelea mama. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Azam yatimua makocha wazungu. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Lakini habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Kinondoni kubomoa makazi yote holela. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema Lema kula mwaka mpya gerezani. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia bodi ya mikopo ya watosa wa Tanzania wanaosoma China ni habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Chenchi ya shilingi 50 yaliza abiria wa mabasi ya mwendo kasi, tetemeko Kagera, mvua njaa, majanga yaliyotetemesha nchi. Lakini pia wafugaji waeleza kisa cha mkulima kuchomwa mkuki. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema waliokufa ajalini Kahama wazikwa kanisani, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Na pia kuna habari inasema mke anayedaiwa kutobolewa macho na Scorpion atoa ushahidi kotini. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, tukiliangalia leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema kuelekea mwaka 2017, msomi achambua serikali ya JPM, asema vyama vya siasa vinabanwa na dola, agusia kuminywa uhuru wa habari, ataja maeneo serikali iliponuna, ataka Rais Magufuli aje na kauli za matumaini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema wahitimu elimu ya juu kitanzini sasa wadaiwa kusakwa nyumba za ibada, kumbi za harusi na nyumba kwa nyumba. Ni habari hiyo nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Watumishi watatu Mbulu watumbuliwa kwa utoro kazini, na pia kuna habari inasema mke aliyotobolewa macho na Scorpion atoa ushahidi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine zinasema kesi ya mauaji ya Dr. Mvungi ya Iva Kisutu, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Na pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira kuna habari inasema Lema kusherehekea mwaka mpya akiwa gereza la Kisongo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira, lakini habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Uhuru kweli daima tukiliangalia nalo leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Lema azidi kunasa, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia wafugaji waomba radhi waibua mengine mazito, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema TAKUKURU ya wasaka walioficha mkataba wa Zantel Kinondoni, na pia Yanga yajipigia Ndanda 4-0. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema wadaiwa bodi ya mikopo kusakwa maofisini, serikali yafuta ufadhili wa masomo kwa wanafunzi nchini China. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine inasema hatima ya Lema Januari, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Aliyechomwa mkuki mdomoni anza kula, lakini pia mke aliyetobolewa macho asimulia, Profesa Kitila ichambua serikali ya JPM, na pia kuna habari ya michezo inasema Wahispania wapigwa chini Azam. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani pamoja na gazeti la Wembe, ambapo gazeti la Amani katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi kama mnavyoziona, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Vile vile tukiliangalia gazeti la Wembe katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona kuna habari tu nyingi za udaku, na pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Wembe. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo tukianza na gazeti la Bingwa katika ukurasa kwa mbele kuna habari inasema Yanga mapesa usicheze nayo, yaigagadua Ndanda FC akoleza mwendo wa kumsaka mnyama kileleni. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Azam ya timua Hispania, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari inasema Simba fuli muziki kama darasa, Muzamiru Pastori Kichuya Mo watajuana humo humo, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao wa gazeti la Bingwa zinasema Masho afanya anachokifanya Mkhitaryan, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia Ronaldo ambwaga Messi anyakua tuzo nyingine, na pia kuna habari inasema kocha wa ngoma ambwaga Wenger Mourinho. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema hatukamatiki, Hazard yakiri Chelsea msimu huu ni balaa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Lakini pia Baka wasaka mrithi wa Luis Enrique, Gerrard kusaini mkataba mpya. Ni habari hizo zote nyingine, lakini Masho afanya anachokifanya Mkhitaryan, Cristiano Ronaldo anyakua tuzo nyingine. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za 23 mwa gazeti hili la Bingwa. Tukiliangalia pia gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga sasa yaanza kununua ubingwa, ishindilia Ndanda uwanja wa Uhuru 4-0. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele, na habari hiyo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine tukiangalia nasema Simba ya goma kuipa Yanga pointi za Dezo. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Azam yatimua makocha wake. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari ya kimataifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele inasema Jose Mourinho asema we masho kwani humuoni Mkhitaryan. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari ambayo tukiangalia ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti inasema Special One Fegia mwambia Mourinho rudisha swaga zako wakomeshe wapinzani. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Na gazeti la Mwanaspoti limetufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Promotion ya Nogesha Upendo kutoka Vodacom bado inaendelea. Endelea kunogesha upendo kwa watu wako wapendao kwa kununua kifurushi chochote ukipendacho kutoka Vodacom. Kwa hiyo unaweza kuwa mshindi mmoja wapo wa washindi 26 kila siku ambao Kujishindia 100,000, lakini pia unaweza kuibuka mshindi wa shilingi milioni 1 kati ya washindi 50 wa wiki wanaopatikana kupitia promosheni hiyo ya Nogesha Upendo. Jina langu naitwa Alice Tupa.